Ni nadra sana mwanadamu kufahamika katika ulimwengu mzima, lakini kupitia Quran wapo watu ambao wamekuwa ni vielelezo tosha na kuwa ni watu wa Allah kwa sababu ya Quran.
Na hilo limedhihiri mwaka wa 1960 pale dunia iliposhuhudia uzao wa imamu mkuu wa Masjidul Harami pale Makka, Sheikh Abdurrahman Ibn Abdul Aziz Sudais, ambaye kupitia Quran akawa mtu tajwa na tajika katika kila pembe ya dunia.
Mbuji huyo ni miongoni mwa wasomaji mahiri wa Quran ulimwenguni na aliweza kuhifadhi kitabu kitukufu cha Quran akiwa na umri mdogo wa miaka 12 tu.
Kama haitoshi, licha ya kupindukia umri wa zaidi ya miaka takribani 60 hivi sasa, lakini bado umsikiapo asomapo Quran, sauti yake imeendelea kuwa imara sana, akiendelea kuzikosha nyoyo za waumini kwa lafudhi yake tamu ya Qurani tukufu.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Tunaweza kustaajabisha kama tukiacha kumtaja mtu wa Quran, msomaji bora wa Quran kutoka nchini Kuwait, Sheikh Mishari Rashid, ambaye ana uwezo wa kusoma aina 10 za usomaji wa Quran.
كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Yumkini kinywa changu kikaongea mengi sana, lakini katu siwezi kuwamaliza na kuwataja watu wote waliopata ubora kwa sababu ya Quran.
Ufundi wa sauti yake gwiji huyo na upekee wa namna anavyoweza kusoma viraa vyake unashadidi ukweli usiokanushika kwamba gwiji huyo ataendelea kutamba kwa miaka na mikaka katika medani ya Quran.
Hivi ni nani asiyejua kuwa mifano iliyo bora ni ile iliyo karibu yetu?
Ni nani asiyetambua aghlabu ya binadamu huvutiwa zaidi na wale watu wanaoishi nao na wanaopishana nao kwenye mitaa yao?
Kama hivyo ndivyo, basi niwarudishe nyuma ya wakati hadi nchini Tanzania, tukajionee hekari za mafanikio ya mashindano makubwa ya Quran barani Afrika yanayoandaliwa na Al-Hikma Foundation.
Toka katika jukwaa hili, iwe mvua iwe jua, mheshimiwa mgeni rasmi, ndani ya uwanja huu hatutoki.
Bado nina mtungo wa mawazo kichwani. Pahala hapo palipandwa mbegu ya aina gani? Ni punje au ni kokwa? Imma fa imma, mbegu yoyote iliyopandwa hapo, nami na sadiki ndiyo iliyechipua mashindano makubwa ya Quran Afrika.
Vyovyote vile iwavyo, lakini chimbuko la mashindano makubwa barani Afrika ni katika wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, katika mtaa wa Yombo na Pazi.
Na mwaka huu Al-Hikma Foundation inakamilisha miaka 23 katika uandaaji wa mashindano haya makubwa ya Qurani barani Afrika.
Miaka 23 si haba, ni umri unaotosha kwa binti kuwa mke au mvulana kuwa mume.
Tangu lini chanda chema hakivikwi pete? Bila shaka kudumu kwa jambo hilo kuna akisi ukweli kwamba kuna kazi imefanyika na Allah akatia taufiki yake.
Pamoja na mazuri yote hayo, yumkini hakuna ajuae ni michomo gani michungu inayofuma katika nyoyo za waandaaji hawa. Bila shaka wanajikhalifu wakati wa taklifu na wanafanya adhama adhimu inapobidi.
Kwa namna walivyotumikisha miili yao na kufikirisha akili zao, hakika ni jambo lenye shira na shubiri zake.
Mashallah, kwa kariba na tajriba ya watu hawa, aghalabu huwa si wengi na wala hawazaliwi kila siku.
Shime alaikum watu wa Quran, tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu 2023, twendeni tukaujaze uwanja wa Uhuru maarufu Shamba la Bibi kwa ajili ya Quran.
Naam, watu wa Quran, twendeni tukaujaze uwanja wa Uhuru, shamba la bibi, kwa sababu watu wa Quran wamegubikwa na murua kutoka kila pembe ya dunia. Mashariki raha, magharibi furaha, kaskazini wasaa na kusini ni madaha.
Si hivyo tu, na ukijitenga na Quran utagubikwa na nakama kutoka kila pembe ya dunia. Mashariki karaha, magharibi balaa, kaskazini nazaa, kusini karaha.
Basi kama kutakuwa na jua siku hiyo kwa ajili ya Quran, jua hilo likatuwakie.
Na kama kutakuwa na mvua siku hiyo kwa ajili ya Quran, basi ikatunyeshee.
Iwe jua iwe mvua, katika uwanja wa Uhuru tutakuwepo insha Allah, kwani Allah ana watu na watu wake Ni watu Qur'an.
Iwe mvua katika tutakuwepo insha, kwani Allah ana watu. Ni watu wa Qur'an.
Allah ana watu, watu wake ni watu wa Qur'an.